Sana. Mimi ni one term. Na ninashukuru wananchi wa South Africa. Nashukuru wananchi wa South Africa. Asante sana kutoa Ruto mbio. Wacha hata kumheckle, kumtoa mbio. Niulize, alikuwa ameenda nini South Africa? Kama si kwenda kuambia South Africa waungane nao na Kenya ama na Trump wapeleke quarantine kule nini South Africa ya Ebola. Kwanza hata mimi nashangaa hata wenye wame nini, si alikuwa ameenda na bibi yake? Na huyu Ramaphosa si alikuwa na bibi yake? Ruto anaweza kuna nini ya kuhubiria wananchi wa South Africa kama si uongo? Alikuwa ameshapeleka propaganda zenye sisi tumezoea hapa Kenya. Sasa ndio zenye alikuwa amepeleka kule South Africa. Aende apige propaganda, akishamaliza arudi. Watu wa South Africa, mimi nawaambia congratulations. Asante sana kufanya kitu yenye sisi wananchi wa Kenya tujaifanyia president yoyote wa Afrika akikuja hapa Kenya. Nyinyi mlikataa Ramaphosa. Sisi hapa Kenya tutaki William Samoei Ruto. Na nyinyi watu wa South Africa mlimkataa. Na tena South Africa yenyewe haitaki kuona mtu mwingine anatoka nchi nyingine ya Afrika anaingia nchi yao. William Samoei Ruto juu anajua Ramaphosa vizuri, anaenda kuungana na yeye achukue maslahi kutoka kule South Africa ziletwe hapa Kenya, zitrain wa nini my intelligent military wa Uganda wakuje watu wote 2027. Akaona hata mimi nasema hivi, sio ma South Africa peke yao wali nini, Wakenya wenye wamekaa South Africa wanajua South Africa vizuri, ndio alikuwa wa kwanza kumheckle na kumtoa mbio. Kwanza huyo bibi yake kwanza ndio ilikuwa inafaa. Huyo bibi yake huyo anajiita Rachel, huyo nini ati muombaji huyo. Walikuwa na yeye jana. Kwanza huyo ndio mtu alikuwa wa kwanza kabla angeongea huyo mama. William Samoei Ruto amezoea akienda East, akikuja East Africa anaenda hapa Tanzania. Anakuja anawalonjia, anawaambia na launch sijui nini hapa Tanga itakuwa ni mafuta. Akienda Uganda anawaambia hii itakuwa ni base ya kitu fulani. Akikuja Kenya anatuambia amefanya hii na hii na hii na hii na tuoni. Ametoka from East Africa, West Africa, Central Africa mpaka South Africa. Anaenda kuwadanganya na kuchukua bunduki huko. Ramaphosa tunamjua vizuri ni muuaji. Juu sasa ni wale makate wanapenda kitu inaitwa handout. Ruto ametoka hapa juzi ile wakati, ametoka hapa ile wakati ya nini ya watu wa Nanyuki, watu Nanyuki, Laikipia walikuwa wanaandamana juu ya Ebola. Ni hiyo siku ndio alipanda ndege akaenda wapi? South Africa. Kwa sababu watu wa South Africa waelewani na wazungu ndio wanaleta shida mingi kule South Africa. Then unapata mtu anaenda anakubaliana na wa South Africa, anakubaliana na Trump, anaenda South Africa kuingiza wa South Africa box. Juu sasa wazungu, Trump amekosa vile ata negotiate na ule president. Juu ule president anajua vizuri watu wa South Africa, anajua vizuri opposition leader wa South Africa Malema, anamjua vizuri. Sasa wanatumia mtu kutoka hapa East Africa aende South Africa awadanganye Ebola, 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 sijui quarantine, sijui nini. Hizo ndio uongo zenye Ruto alikuwa ameshaenda kuwapelekea.
Ndio kwa sababu kilipigiwa kelele. Na mimi naambia William Samoei Ruto, wewe ulizaliwa kibahati. Ulizaliwa kibahati na mama yako. Ulizaliwa kibahati na ukaoa mkora kama wewe. Saila anadanganya huku, wewe unadanganya huku. Saila anadanganya huku, unadanganya huku. Sasa mmeenda South Africa, Rachel anajifanya anataka kufanya maombi. Ruto naye anajifanya na uongo zake zenye tumezoea hapa Kenya. Na mimi nashukuru majenzi wa Kenya ndio alipiga simu. Ruto asijaribu kuongea, atolewe mbio. Sasa yako State House ya South Africa ametulia. Ameshindwa ni uongo gani yenye angeenda kuambia. Naambia Rachel, mko State House ya Ramaphosa. Pigeni kelele, pigeni mdomo, mrudi hapa Kenya, tumewangojea. Tumewangojea. Na sisi bado tunaongojea. Na date 25th nimesikia Cheruiyot akisema ati maandamano ikianza pia wanaanza maandamano. Tunapita right na wanapita left. So tuko na nyinyi. Mtolewe mbio South Africa, tumeongojea Kenya. Sisi Kenya mnafika pia bado tunawatoa mbio. Endeni zile nchi zenye mnajua maandamano ikikuwa mnajificha. Pia tunaambia Watanzania, Ruto akikuja huko pia mwekol, mpigie kelele. Hana kitu ya kuja kuambia. Sali wadanganya na mafuta. Hiyo mradi imeanza. Aliwadanganya imeanza. Huyu mzee anatoka hapa Uganda. Ruto anajua vizuri aweze kumdanganya. Anajua vizuri aweze kumdanganya. Lakini ikiwa ni maneno na silaha, kuweka silaha ama pesa zitoka hapa ziende hapo, Museveni atakubali. So mimi naambia watu wa South Africa, asanteni sana Wakenya wenye wanaishi South Africa. Asanteni sana kuaibisha William Samoei Ruto. Asanteni sana kuaibisha William Samoei Ruto. William Samoei Ruto hana bahati, ndio kwa sababu nasema nikirudia, William Samoei Ruto alizaliwa kibahati na kukufa kwake atakufa bila kujua. Asante.